Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele alikuwa live katika ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru na kuwaaga wana klabu hiyo ya Yanga kwa kuwa anaelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kuhudhuria alfa na kuchukua tuzo yake ya mchezaji bora kutoka huko nchini Kongo.
Nawashukuru sana Watanzania, wana Yanga, nionyesha upendo na nimefurahi sana.
Nafandi na VIP, naolia matière
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipa sapoti, kunipa moyo.
ya VIP nde omeka place omata wana, omati ya omata escalator wana ka VIP to
Yaani inaonyesha ya kwamba timu yetu tuko pamoja na washabiki na watu wote. Na kwa hiyo naenda
na mati billet ya VIP te, nasomi nanga billet normal, mais nakoti nanga nde kaka na bato.
Kongo tarehe 7 ndio itakuwa ile sherehe ya tuzo. Yaani tachukua ile tuzo yangu kule Kinshasa.
Osebula ya ndeni ta pecha na akengelanga wana nango akengelanga.
Mtaona picha, ataposti na ataongea. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda na
Oke pullman nana
nadhani ya kwamba ni muda ambayo wa kupumzika kidogo, na inshallah tarudi na nguvu tena ya kupambania timu yetu, kwa sababu mwezi wa pili utakuwa mwezi mgumu sana.
nana natuni na nani nachange numéro wana alela
Tutakuwa na mashindano ya kimataifa na mechi za ligi 10 zimebaki, na inshallah Mungu atujalie tutatetea ubingwa wetu na kimataifa tutaenda mbali.
mekata kata ye keke keke.
Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda na
Oke pullman nana
nadhani ya kwamba ni muda ambayo wa kupumzika kidogo, na inshallah tarudi na nguvu tena ya kupambania timu yetu, kwa sababu mwezi wa pili utakuwa mwezi mgumu sana.
nana natuni na nani nachange numéro wana alela
Tutakuwa na mashindano ya kimataifa na mechi za ligi 10 zimebaki, na inshallah Mungu atujalie tutatetea ubingwa wetu na kimataifa tutaenda mbali.
mekata kata ye keke keke.
Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapenda sana na naomba muendelee kusupport timu yetu.
Bonjour.
Na leo tuna mechi, ni mechi muhimu kwetu, tunataka ushindi.
Na nini
Hata sisi hatupo, tumeongea na wachezaji wenzio wale wapo, na naamini ya kwamba watafanya vizuri na tutapata ushindi leo inshallah.
obongisi ndako wana
Kwa hiyo nawashukuru na Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Yanga, daima mbele nyuma mwiko.
kitoko kasi nga video na basenge nalia no senge tobonga osolola te nasisa senge tika nabima na bengi
Ndio ile live nilikuwa nataka nifanye ya kuwashukuru.
kitoko ti
Nawapenda sana, daima mbele nyuma mwiko.
latina eza.
Kumbuka mchezaji huyo amechaguliwa kuwa mchezaji bora huko nchini Kongo siku chache mara baada ya mchezaji kutoka nchini Uganda ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Yanga na mzungumzio Khalid Aucho, naye pia kuchaguliwa mchezaji bora wa Uganda. Kumbuka mchezaji huyu Khalid Aucho hii leo siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 ameongezewa mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Sasa katika posti ya kuwapongeza wachezaji hao, klabu ya Yanga iliweka picha siku ya jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa kuweka picha na kisha kuandika, tayari tuna mchezaji bora Uganda, Dr. wa mpira Khalid Aucho, na sasa tuna mchezaji bora Kongo Predator Mayele Fiston, na wakiweka na alama ya moto na kuweka na vialama vya kunyanyua mikono juu kwa ashiria kwamba wanakubaliana na kile ambacho nakifanya mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga. Na kuendelea, na bado tuna MVP wawili, maana halisi ya klabu kubwa, wakiweka hivyo na kuandika hivyo maneno hayo katika ukurasa wao wa Instagram. Kumbuka watu mbalimbali pia walitoa maoni yao, nitakusomea baadhi ya maoni, lakini kwa upande wake Fiston Mayele pia yeye ni mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram aliweka posti akiwa na picha akishangilia moja ya magoli yake na kuandika, asante sana wananchi kwa sapoti yenu na upendo, daima mbele nyuma mwiko. Aliandika hivyo mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga kwa shukuru wana Yanga kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora huko nchini Kongo. Watu mbalimbali katika posti hiyo wametoa maoni yao. Haji Manara akiandika hongera mwamba, wewe ndio star, na Mayele akiandika asante sana. Farid Musa aliandika hongera Manel, akiweka na vialama vya kuweza kumpongeza. Petimanu Wakwacha akiandika top mwamba, akiweka na vialama vya kunyoosha mikono juu. Elmelik Beti akiandika Fiston Kalala Mayele, akiweka na vialama vya kumpongeza. Aucho Haridi pia alikuja katika posti hii ya Fiston Mayele akiandika congratulations brother, akiweka na vialama vya kumpongeza na vialama vya kunyanyua mikono juu. Sure Boy pia namuona hapa, hongera sana striker, akiweka vialama vya kumpongeza pia. Mtiba Zongi za Saidi akiweka na vialama vya kumpongeza na vialama vya kuweka ngumi kuashiria kwamba anakubaliana na kile ambacho amekifanya, na Mayele akaja kwa chini na kumshukuru kwa kile ambacho amempongeza. Jimmy Kindoki amempongeza na watu mbalimbali. Gharibu Mzinga amempongeza, Yusuf Asmani amempongeza, Hassan Bumburi pia hongera sana kamanda wa vita amempongeza hapa katika posti hiyo. Bernard Monson pia amempongeza katika posti hiyo, na watu mbalimbali wakimpongeza Mayele kama vile Faridi Musa kama nilivyokuambia, Musa Mwakisu pia ameandika King Mayele. Juma Shabani ameandika hongera sana mwanangu. Mwingine ni Baba Paroko pia amempongeza Mayele. Chacharito ameandika hongera sana. Dolcin Ngwangwa yeye ameandika na kuweka vialama vya kopa na kuandika ambao sio marafiki zako Mayele hatujibu komenti, akiweka na maneno ya kumtania hapa. Mwingine ameandika Mayele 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 ndo huyo huyo, ameandika anaitwa Official Felix akimwandikia hivyo Fiston Mayele. Watu mbalimbali wakitoa pongezi zao, congratulations mwamba, ameandika Faraji Ninja. King Lee akiandika congratulations mwamba Mayele. Jimmy Manzaka yeye akiandika ongera Mayele, akiweka na vialama vya moto. Zakia Sultani akimpongeza Mayele, na huyu anajiita The Poch, congratulations Mayele, na watu mbalimbali wakitoa pongezi yao kwa Fiston Kalala Mayele. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza hapa Mayele katika Instagram yake akaunti akiwa live? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanya biashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.